Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na bado tunatafakari Yohana sura ile ya 14 aya ya 6. Bado tunaendelea kutafakari Yohana sura ile ya 14 aya ya 6. Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tunatafakari hilo na bado nataka kuongeza tena msingi katika njia. Na pengine Mungu akitujalia siku ya kesho kutwa tutaanza kutafakari kweli, lakini leo pamoja na kesho bado tutakuwa tukiangalia njia, Na siku ya leo tutasoma kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ya 4 aya ya 14, na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema na baraka ambayo umeendelea kuiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya wiki hii ambayo tunaianza. Neema ya kwako isimame pamoja na ndugu huyu, ukamjenge na kumuimarisha kwa wingi wa neema yako. Katika wiki hii umjalie kuona tumaini na neema, na neno hili ambalo tunajifunza siku ya leo likamjenge, likamuimarishe, likampe nguvu. Umuuishe nafsi yake na roho yake, aendelee kuifuata njia yako takatifu hata kuufikia uzima wa milele, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tunasoma kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ile ya 4 aya ya 14, tunaandikiwa maneno haya, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hali ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, Tunaelezwa maneno haya yana utangulizi wake katika aya ya 3 kwamba tukifikie kimo cha Kristo na utimilifu wa Kristo. Tuutafute huo, tuifuate hii njia ili tusiwe tena watoto wachanga. Kwa hiyo tunapoifuata njia ya Kristo hatubaki tena kuwa watoto wachanga. Kuna kukua na kuongezeka. Na kutoka katika uchanga kunahusisha kuepuka kutupwa huku na huku, kuchukuliwa na upepo wa kila elimu. Yani kuna njia nyingi shetani anataka tuzifuate. Anazileta kwa elimu, anazileta kwa akili, kwa maarifa, anazileta kwa hila ya watu, anazileta kwa ujanja ujanja, ili tuzifuate hizo njia zinazokwenda kwenye udanganyifu. Anapokushawishi kufuata mambo yake, anatumia ujanja ujanja mwingi, anatumia elimu nzuri, anataka uchukuliwe uingie kwenye ile njia uanze kuifuata. Fuatilia vizuri, mambo yote mabaya, yote mabaya yanafanyiwa promo nzuri sana, yanatangazwa vizuri sana, yanapambwa kwa rangi nzuri sana. Jaribu kukagua kwenye mji unaoishi matangazo yote ya mabango yaliyopostiwa, mabango makubwa ya pombe, kama utaona kuna mtu amelewa. Hawapigi picha ya mlevi, inapigwa picha ya chupa inadondosha maji mazuri kwa sababu ya ubaridi, na watu wameketi pembeni wana smile. Kuna kaujanja fulani hivi anakatumia ili ufuate njia yake, na wewe una feel wow, nikinywa nitasmile vile. Usijue mwisho wake ni kizunguzungu, usijue mwisho wake ni uharibifu, usijue mwisho wake ni kupiga mkeo, usijue mwisho wake ni kujisaidia mbele ya watoto wako, usijue mwisho wake ni kutapika ovyo. Ana ujanja fulani, ana kaelimu fulani anakatumia ili kutuvuta katika njia, ili kutufanya tuzifuate njia za udanganyifu. Paulo anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kuna namna shetani amejipanga, amejidhatiti. Angalia matangazo yote ya sigara, huoni moshi, utaiona sigara yenyewe imepambwa vizuri na kijana pembeni ana smile.
Kuna kaujanja ujanja fulani hivi anakatumia. Kijana anayempa ujauzito binti huwa anaenda na chakula kitamu, huwa anaenda na maneno mazuri na kupenda, huwa anatoa zawadi, lakini mwisho mateso. Lazima tuwe makini, tusibaki kuwa watoto wachanga. Shetani akaendelea kutulaghai, shetani akaendelea kututesa, kutunyanyasa, shetani akaendelea kutuburuta kwa ujanja ujanja wake na upepo wa elimu ya kila namna, huku na kule, akituvuta tuchukuliwe kwenye njia yake. Lazima tukae kwenye njia ya Kristo ili tuwe salama. Ujana wako hauwezi kuwa salama, maana shetani anatumia ujanja ujanja mwingi kutaka kuuteka ujana wako. Ndoa yako haiwezi kuwa salama, maana shetani anatumia ujanja ujanja mwingi mwingi kuteka maisha yako. Unaona fahari sana kuzitundika hizo pombe, lakini umesahau kulipa ada ya mwanao. Na unajua zinavyokutesa, ila unang'ang'ania tu. Unaona fahari sana kufanya zinaa nje ya nyumba yako, nje ya ndoa yako, na unajua mateso unayoyapata. Unaijua taabu unayoipata, huhitaji kuambiwa, unafahamu vizuri moyoni mwako, lakini unajikaza tu kwenye hiyo taabu. Njia ulioshika inakuingiza hasara. Njia ulioshika imekuletea udanganyifu. Shetani alikudanganya, alikubembeleza na mambo mazuri mwanzoni, anguko. Umefika mahali, umekaa mahali pabaya, unateseka, unaumia na kutoka uwezi. Kila ukijitahidi uwezi kutoka. Anayeweza kukutoa hapo ni Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima, njia ya kukuleta kwa Baba kwenye mikono salama, mikono ya Mungu aliyekuumba, anayekufahamu vizuri. Amua, fanya maamuzi ndani, toka hapo, mfuate Kristo. Ujanja ujanja wa shetani utakuweka kwenye mahali pagumu sana, utakufunga usiweze kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Unapata fedha, fedha zote unatapanya, umeacha mzigo kwa mwenzako, mke wako au mume wako, ndio anabeba familia, na wewe unajua, na bado unajifanya mwamba, wakati unajua kabisa uko kwenye njia za udanganyifu. Kuna wakati unalia, machozi yanakutoka kwa sababu unaona unapotea. Geuka, fuata njia ya Kristo, usiwe mbishi, usikaze shingo, ukiishupaza itavunjika. Amua moyoni kumfuata Kristo, amua moyoni kumtazama Kristo, ili usiwe mtoto mchanga wa kuchukuliwa tu huku na huku kwa upepo wa elimu. Inakuja elimu hii unafuata, inakuja elimu hii unafuata, unadanganywa hivi unafuata, umeweka hela zako nyingi unapotea. Ujanja ujanja wa watu umekuwa ndio bakuli la kukusanyia pesa yako. Ukiambiwa habari za Yesu unatia ngumu, ukiambiwa habari za Yesu unakaza shingo. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Bila yeye hatutamuona Mungu. Bila yeye hatutatenda haki. Lazima tuifuate njia hiyo ili neema yake isimame pamoja nasi, ili nguvu yake itusaidie kutenda haki na wema. Huku kwingine tutadanganywa tu. Itakuja elimu imepangwa vizuri, tukafikiri kwamba huu ni wema, kumbe ndani yake ni njia ya udanganyifu. Mwisho wa siku unashangaa kila kitu umepoteza, kila kitu kimeharibika. Nikusihi ndugu yangu, kwa upendo na kwa moyo mkunjufu, ufungue moyo wako leo. Amua kumfuata Kristo. Hutajuta maisha yako yote, maana njia yake si njia ya udanganyifu. Ni njia ya heri iliyojaa baraka, iliyojaa wema na matunda ya haki. Fungua moyo, mfuate yeye. Mungu akubariki kwa kusikiliza kipande hiki. Naamini unafanya maamuzi sahihi moyoni mwako, na kwa kuwa unayafanya maamuzi sahihi, basi mpokee Kristo moyoni. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ujumbe huu ambao umetupa siku ya leo. Na kuomba umsaidie ndugu huyu. Neema yako isimame pamoja naye. Fungulie moyo wake. Inawezekana amepokea elimu nyingi za kila namna, shetani amezileta kwake, zimemsababishia hali ngumu za maisha.
Yawezekana amepita katika njia ambazo ni njia za udanganyifu. Ujanja ujanja wa watu na ujanja ujanja wa shetani umeingiza maisha yake katika hasara. Leo hii amesikia neno lako. Mpokee, msamehe na kumrehemu. Wingi wa neema yako uwe juu yake. Mpe kuanza upya, mpe kuifuata njia yako kikamilifu. Kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Ndugu yangu, ubarikiwe na uwe na siku njema.